Kulikoni, kulikoni?
Sister, sister.
Eh?
Unajua mimi nimeshakuelewa.
Haya basi nimesimama haya. Ehe, unataka nini?
Mimi nimeshakuelewa.
Umenielewa?
Eh.
Eh?
Yaani
Yaani mtu anakuambia ati nimeshakula, yaani unataka nini?
Yaani tayari.
Ni huyu baba mimi ananichanganya. Eti mtu anakusimamisha njiani, anakuambia nimeshakuelewa, yani tayari.
Si.
Haya, mimi ndo nikwambia nishakuelewa ni tayari. Wewe unanielewa ninamaanisha nini?
Yaani hapo unamaanisha kwamba tayari tumeshapendana.
He!
Hey.
Hii surprise. Yaani mimi tayari nishapendana na wewe.
Hey.
Sasa hivi na sasa hivi tu hujanitongoza vizuri unaniambia nishapendana. Mzee unavamia vamia vitu usivyovijua, mimi naitwa Biba Uozo. Kwanza picha linaanza, ninapenda shari, ninapenda ugomvi, napenda kupigana na mwanaume hasa. Alafu nikipigwa ndo furaha yangu.
Sasa ninachokipenda mimi kwanza jina Habiba Uozo, unapenda shari, mimi ndio bondia, tunapigana na Mandonga kila siku. Mimi Mandonga nimemfundisha mimi ngumi, zile ku nimemfundisha mimi.
Haya makubwa. Huku kulosoka kwa waganga mama.
Unaona? Sawa. Sasa unajua nini? Mimi
Yaani mimi nimehangaika kwa waganga kwenda kutafuta wanaume, mwanaume mwenyewe amekuja huyu. Mbona hii lozo? Ah! Haina shida.
nitafuta kwa waganga. Ndio maana mimi sina mbambamba. Sina mbambamba, Sina mbambamba.
Mzee hauna mbambamba. Hadi wewe unajua mbambamba. Dunia imeisha jamani, mzee nakutana naye kachangamka, wewe uogopi? Mzee anajua masuala ya mbambamba. Wewe mzee si utajua mambo yote ya mjini. Mzee kama unajua mbambamba masuala kwa mpalange uyajui wewe. Wewe uogopi? Na kusikiliza mzee wangu. Baada hilo unalipi lingine?
Tumeshapendana tayari. Kwa sababu hapa tulipo mimi na wewe tukiangaliana tu hivi tayari tumeshapendana.
Haina shida Yaani huyu mbona ananiforce kupendana? Yaani wewe ananiforce tupendane kingupe. Baada ya kupendana unataka kitokee nini?
Basi unavyojua wewe. Unavyojua wewe.
Sasa mbona unajichekesha? Unajichekesha uonekane mcheshi. Unajichekesha uonekane una furaha. Wewe uogopi? Haya, baada ya kujichekesha mtu mzima hovyo.
Sasa baada ya kujichekesha, kwa sababu mimi nakwambia sina mbambamba. Sasa unataka shilingi ngapi ili tukamalizane? Unataka shilingi ngapi? Unataka zile kubwa kubwa?
Hebu subiri kwanza. Hebu zilete hizo hela.
Ngoja.
Azilete hizo hela.
Ngoja. Kwa sababu mimi nakupa kwa mpangilio na bado zingine.
Haina shida. Wewe umenichukuliaje? Yaani wewe tumekutana leo leo hii hii, hatujuani vizuri, leo leo unaniambia unanipenda, leo leo unataka kunipa hela. Wewe mbona mtongozo wa kizamani? Mtongozo wako wa mwaka 1970.
Sasa ni mtongozo wa kizamani. Wa kizamani.
Sana kabisa.
Wa kizamani.
Wewe unanitongoza unanipa hela. Anakuambia mimi najiuza nani?
Sawa. Sasa.
Kunipa hela sawa sawa kama vile najiuza. Mimi mwanaume nikimpenda sitaki anipe hela, hela nataka nimpe mimi. Wewe unanipa hela nionekane malaya, nionekane najiuza. Kwa nini unanipa hela?
Sasa.
Yaani kosa lako kwa nini umenipa? Kwa nini unataka kunionga?
Sikiliza sasa.
Kwa nini unataka kunionga?
Sikiliza. Sasa hapa sasa unataka kunibaka.
Sasa unataka kukubaka.
Unataka kunibaka.
Mimi ni umtano kutana leo ajabu.
Sasa kama wewe hutaki kupewa hela, ngoja.
Anajichekesha masi ni mbake.
Naweka hela, nipe hela. Nipe hela.
Sasa
Na we nitakufanya mbaya hapa.
kukupa hela sio shida.
Nipe hela.
Sasa mimi sijakupenda. Mimi nisema nikimpenda mwanaume ndo nampa hela, sijakupenda. Mimi na ngoja nikwambie vitu ninavyovitaka.
Hujanipenda mimi? Hujanipenda Habiba Uozo? Habiba Uozo, hujanipenda mimi?
Ngoja nikwambie vitu ninavyovipenda kwa mwanaume.
Hujanipenda mimi?
Mimi napenda kwanza purukushani. Mwanaume wa kwanza anaekaeka, mwanaume ananipiga bila sababu za msingi. Cha pili mwanaume nataka ile kwanza mapenzi zile kakutana na kupenda ngwala chini mapenzi hapo hapo. Wewe uogopi? Sasa wewe unakutana unakutana unaanza kunipa hela.
Mwanaume. Mwanaume akitaka kukupenda.
Napenda mwanaume ambaye anakashikashi, yani mapenzi vita vita, tumekutana hajanitongoza kanipiga mtama, tumeanza mapenzi hapo hapo.
Yaani kago.
Stop. Huyu mwanamke wangu alikuwa si hamu ya tendo la ndoa.
Na mimi huyu mwanaume wangu alikuwa hana nguvu za kiume,
Lakini baada ya huyu kutumia mibazi sasa hivi anasikia hamu ya tendo la ndoa.
na yeye baada ya kutumia mibazi akarudisha nguvu zake za kiume.
Sasa na wewe wapigie mibazi ili waondoe tatizo lako la kuwa husikii hamu ya tendo la ndoa.
Na watafute kwa hizo namba zinazotembea hapo chini ya video.
Na gharama zao ni nafuu sana.
Sio tu gharama zao ni nafuu, bali wanakuletea popote pale ulipo. Karibuni sana, tuna enjoy sisi.
Jamani, tuna enjoy.